Ni wimbo wa mwanamuziki nguli hayati Ramadhani Mtoro maarufu Dr. Remmy Ongala ukielezea uamuzi wake wa kurudi nyumbani kwao bila kujali hali iliyopo. Ndivyo inavyoonekana kutokea kwa winga Mrisho Khalfan Ngasa maarufu kama Anko, ambaye anadaiwa kurudi na kumalizana na timu yake ya zamani ya Young Africans baada ya kumaliza mkataba na klabu yake ya Ndanda ya mkoani Mtwara. Clouds imemnasa winga huyo akiingia makao makuu ya klabu hiyo mtaa wa Twiga na Jangwani kwa ajili ya kukamilisha dili hilo, na akafunguka haya.
Nachukua furaha sana kwa sababu kwa kila sehemu ninapoenda watabidi kwa nani yani kunikumbuka, kwa hiyo kuna mchango ambao wao wanaujua kwamba mimi nao. Kwa hiyo nadhani hicho ndicho naweza kukitumia.
Na wakikwambia urejee, upo tayari kurejea ndani ya klabu ya Yanga?
Timu yoyote niko tayari kurejea.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu hiyo Hussein Nyika amezungumzia ujio wa winga huyo ndani ya Yanga.
Mashabiki wa Yanga wanampenda sana Ngasa, na bahati nzuri ujue Ngasa Yanga ni kama kwake, yani sio kama ni kwake, kwa sababu ana mapenzi ambayo ni mapenzi ya zaidi, anaonyesha kabisa kwamba mimi naipenda Yanga, hajifichi Ngasa. Na kama unavyojua msimu umekuwa ni msimu mzuri sana kwa Ngasa, ameisaidia sana timu ya Ndanda hata kutokushuka daraja. Kwa hiyo mimi niseme mashabiki wa Yanga au wana michezo, wana habari, lolote linaweza ikatokea kwa Ngasa.
Mchezaji huyo anadaiwa kuwa na mapenzi makubwa na Yanga, na wakati anaichezea Azam aliwahi kuvua jezi ya timu hiyo na kuvaa ya Yanga baada ya kutolewa kwenye mchezo uliozikutanisha timu hizo wakati mchezo huo ukiendelea. Waswahili husema nyumbani ni nyumbani.
Naam, asante Fatuma Likwata kwa taarifa hizo. Bana Ngasa karejea rasmi katika klabu yake anayoipenda inawezekana na aliyoichezea miaka kadhaa, Young Africans rasmi.
Nimetoka kumsikia mwenyekiti wa kamati ya mashindano akisema kwamba kamati ya usajili ya klabu ya Yanga Hussein Mnyika akimkaribisha Ngasa na kusema kwamba mashabiki wanampenda sana Ngasa.
Kamati ya usajili Hussein Mnyika.
Ngasa ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa kuangalia uhalisia wa mazingira ya Yanga jinsi ilivyo, sidhani kama mwalimu shakabidhi ripoti ya wachezaji ambao wanawahitaji katika klabu ya Yanga. Huo ndio wasiwasi wangu mimi kwamba amesajiliwa kutokana na mapendekezo ya benchi la ufundi ambalo labda katika scouting yao walimfanyia tathmini na kuona kwamba anaweza kaisaidia Yanga kwa msimu ujao wa kimashindano wa VPL, ama ni kiongozi Nyika na utashi wake na wanachama wa klabu ya Yanga kusema kwamba ngoja kwa sababu yeye anaipenda Yanga arudi katika Yanga, afu mwisho wa siku akawa squad player. Unajua kuna wachezaji ambao wanaitiwa tegemeo na wale ambao wapo tu kwenye kikosi ili kutimiza idadi ya wachezaji 30 ama 28 wa kikosi.
Tegemeo.
Wasiwasi wangu uko hapo. Kama Ngasa ni mchezaji ambaye alihitajika na benchi la ufundi ama amekuja tukuongeza idadi ya wachezaji watakaokuwa katika kikosi cha Yanga kwa msimu ujao.
Labda Alex, mimi nataka nikuulize, Ngasa takwimu zake zilikuwaje msimu huu akiwa na Ndanda? Mechi ngapi?
Takwimu unazipataje sasa?
Magoli
Ukigugo sasa hivi hapo kwenye nani wewe Kondanda website yao uzipate.
Faki mashabiki wa Yanga
Sababu yangu ya kukuuliza hivyo ni kwamba mimi siku zote napenda kuwa mkweli, especially tunapozungumza kuhusu mpira, kwa sababu unajua mpira ni mchezo ambao kina Mbwiga wana misemo yao kwenye maskani zao kwamba mpira unachezwa hadharani bwana, watu hawajifungii chumbani, tunaona sawa.
na hauna cheti vile vile.
Mimi kama mimi ningekuwa shabiki wa Yanga, leo hii sidhani kama ningekuwa na furaha sana kusikia kwamba Simba wamemsajili Adam Salamba, sijui anamsajili Marcel Kaheza Bonaventure, Azam wanamsajili Donald Ngoma, inasemekana kuna kundi la wachezaji kutoka Singida United, sijui tumesikia Kaseke, ni rumors zinazungumzwa, tumesikia Muda anarudi nyumbani, tumesikia Coutinho naye anakwenda Azam, Ngoma wanazungumza naye. There's no way unaweza ukawa shabiki wa Yanga ukafurahia kwamba Yanga leo wanamsajili Ngasa alafu watu ambao wanapambana kuwania ubingwa kwa msimu ujao dhidi ya Yanga wanasajili majina ambayo, kwa sababu Marcel Kaheza ameperform vizuri msimu huu akiwa na Majimaji.
Magoli 14 katika msimu wa VPL umalizika.
Kwa hiyo assuming kwamba Okwi na Boko watakuwepo kwa msimu ujao, unazungumza Simba watakuwa na watu ambao wamefunga jumla ya magoli karibu 40 kwenye timu yao. Sawa. Kwa upande wa watu ambao Azam wanaelekea kuwasajili kina Coutinho ameperform vizuri, tumeona akiwa Singida United.
Tafazo Coutinho.
Adam Salamba ni mtu ambaye ana potential. Yaani kama mambo yote yakienda vizuri, akicheza mechi za kutosha, akiwa na discipline, maana yake unajua Mtu ukishatoka Lipuli kule unakuja Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna changamoto zake hapo. Kuja Dar umepewa gari baluni ile, mambo yanaweza kubadilika na career isiende vile. Lakini katika uhalisia Adam Salamba ni mchezaji ambaye ana potential. Kwa hiyo watu wanasajili watu ambao wameperform vizuri msimu huu tunaona, na wanaperform watu ambao ni future players, wana potential. Yanga wao wanarudi nyuma kusajili watu kama Ngasa. Tunasikia sijui kuna story kwamba Salum Telela naye huenda akarudishwa. Hizi zote sio ishara nzuri kwa Yanga tukiwa kweli. Maana tunaweza tukazungumza kwa sababu watu wa Yanga watakasirika, tunawalinda, lakini mimi I have to be honest. Hii haiwezi kuwa dalili nzuri. Na mimi sisemi kwamba Ngasa ni mchezaji mbaya, lakini Ngasa yule anakuwa top scorer wa ligi akiwa na Azam, anatoka Yanga anakwenda Azam, anatoka Azam anakwenda Simba, anakwenda nje.
Ni mchezaji mzuri.
Sio Ngasa huyu wa leo.
Free set.
Yaani mimi anahitaji kuni prove wrong.
Kwa hiyo ni vipi, inawezekana huyu amekomaa zaidi sasa ndo amekuwa mchezaji kamili na utoto utoto umeisha. Inawezekana likawa hilo,
Unless labda Yanga wanaangalia kwamba kuna kina Yohana Nkomola labda wanahitaji kaka mkuu,
Anaweza kawa amekomaa lakini akashindwa kudeliver. Yaani
Bwana.
na labda kina Ibrahim Ajibu sio makaka
lakini
Kwa experience player Yanga ambao wanao.
wakuu wazuri, labda uniambie hivi.
kwani yani unajua nyinyi mnavyoongea mnaongea usajili ule ambao uko kwenye weledi. Kibongo bongo hakuna usajili wa weledi. To be honest, ukweli ndio huo.
Ni kweli, na ndio maana mimi nimetoa mifano ya Simba na Azam kwamba angalau unaona.
Kibongo bongo haya yani hakuna Simba na Azam, sio angalau unaona wote. Kwani maisha haya sasa hivi yani kama ngoma imechange. Maisha anayofanya Simba sasa hivi ya usajili kayafanya Yanga miaka kadhaa iliyopita, umeelewa? Na Simba alikuwa ananungunika tu, anakaa hivi mnyonge mnyonge tu. Wachezaji wote wanaondoka, kina Busungu tunawakosa, kina nini. Kwa sasa hivi Simba wamepata na opportunity, wanafanya kile kitu.
Kwa hiyo kuna uwezekano ingoma miaka mitatu mitano ijayo ikabadilika tena.
Lakini ikabadilika. Tanzania ndo lifestyle yetu.
Mimi labda concern yangu Alex, pamoja na kwamba maisha yamebadilika, Simba sasa hivi wanaonekana kuwa na fedha za kuspend kwa usajili, lakini usajili ambao tunazungumzia hapa ni usajili ambao kwanza mwalimu wa Yanga na benchi la ufundi wameridhia, wametoa mapendekezo, tunahitaji wa fulani, tunawataka wasajiliwe.
Kuna Edgar, kuna timu hapa Tanzania ambayo usajili wake unafanyika kwa mapendekezo ya mwalimu. Kama wachezaji waliosajiliwa anakuwa mmoja au wawili, wengine wote ni siasa za mpira wa Tanzania.
Ngumu sana.
Bwana.
Tumewapiga bao hawa, walikuwa wanamgombea huyo, ukimuonyesha tuweza kukafika kamchukua kwa sababu ana nguvu ya hela.
Au huyu alitufunga msimu uliopita huyu.
Hakuna proper usajili hapa nchi hii bwana. Hii ni kelele kelele tu, ujanja ujanja.
Bwana.
Kwa hiyo kama mtu kaamua kurudi nyumbani, wacha arudi nyumbani, hata Telela anakaribishwa arudi pale pale nyumbani kwake alikokulia.
Kwa ina maana
Mimi nasemaje? Uzee wa Simba sio ujana wa fisi. Ngasa kishatua Jangwani, subirini moto mtauona.